That indicate you are spiritually under attack. Yani ndoto ya kukufungua macho mapema. Kaa chini kijana. Kwa hivyo ilikuwa hivi, wale wako wa Jumapili kirudisha we nyuma, ndoto ya kwanza tulisema ni missing a bus, kukuta gari imeondoka, na nikatabiri nikasema yeyote anachelewesha magari yako ya baraka ameenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Makao mazuri, tukae kwa keyboard kila mahali, tutafanya kazi zote pamoja. Listen, ukiota ndoto umefika country bus na gari zimeenda, you are under delay and I cancel that delay in Jesus mighty name. Makao mazuri haraka haraka.
Amen. Amen.
Hiyo ni Sunday sasa, hapo hatuwezi rudi. Wengine unakosa ndege, passport hauna. Hiyo ni kuonesha huko na mtu anakuweka spirit of delay and that ama it's okay. 10 ni sawa. Number 2, losing njia, kupotea njia. Hiyo nilizungumza, nazipiga hivyo maana asikuwa recorded. Kupotea njia, kujiona umepotea njia, unatembea hivi na hujui kwenyu ni wapi, roho ya delay. Na mtu yeyote amepotezwa njia, Deuteronomy 28:29, huyo mtu nimempea njia kubwa kwa jina la Yesu. Njia kubwa, nasema njia kubwa, nasema njia kubwa za magari mashamba, njia kubwa.
Yes.
Watu hawakufi hapa. Nobody is going to die in Jesus name.
Amen.
Sasa nikasema ukiona umepotea njia ujue kuna mtu. Hizo ni za Sunday. Number 3 nikasema ukiona umekwama kwa traffic, yani umesimama ile taa imewaka ya green. Kijana wewe nani, tulia, niliona unacheza mpira. Hatuko kwa uwanja sasa. Watu wa mpira ni watu wa mchezo sana. Haya, stuck in a traffic. Yeyote umekwama kwa barabara, haujapewa direction ya kwenda. I give you direction Jesus name. I am going to give you a direction Jesus name.
Amen.
This one, yani unaota uko kwa njia, watu wengine wanavuka pale na wewe huwezi vuka. Yule amekuweka hiyo delay, nakwambia ataisha nguvu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Number 4 tukasema ni roho ya kuona umekwama kwa kirini. Kirini ni kale ka kitu unaingia kana kupandisha, na kuna zingine zimekuja pale town, kirini zinaenda kwa stairs, ni kama stairs zinatembea, mnasiona, unakanyanga hiyo stairs inakupeleka. Sasa kuna wengine utaona umeanguka hapo kwa ndoto, wengine utaona unajaribu kukanyanga unaongopa. Kila mtu anaongopa kuingia next level.
Oh yes.
Leo namuongezea ujasiri, hataingia bila uoga in Jesus name.
Amen. Amen.
Kwa hivyo enemies, maadui wanaweza kukuotesha ndoto ya delay ndio usiende the next level.
Amen. Amen.
Everybody you enter the next level.
Oh yes. Amen.
Weka mtu hawezi tembea kwa hiyo kiti sababu ya kamera. Tafuta mtu hawezi toka hapo. Kijana aenda hapo nyuma. Wewe huwezi toka. Nani enda hapo? Sawa. Mwingine atakaa huko. Number 4, number 5, roho ya kujaribu kukimbia na unashindwa. Uko kwa ndoto na unainua mguu. Ona, unataka kwenda, mguu ni mzito. Yule ameweka hiyo uzito, I break your power in Jesus name. Uzito wa biashara, uzito wa kazi, uzito wa ndoa, hiyo yote umewekwa, unashindwa kutembea. Today you are super speed and not like Sunday, Jesus.
Amen. Amen.
That is just a repeat. Alafu kuna ingine ya kuona saa inakimbia ikirudi nyuma. Wengine wako December, ndio unaanza February. I cancel spirit of day in our life in Jesus name. I cancel spirit of day in Jesus name.
Amen.
Hata kabla maombi ya leo, mtu yoyote alikusukumia, wewe masaa yako inarudi nyuma.
Oh yes.
Saa ile mchana ndio unalala, ndio umeshikwa kwa ndoto. Unasikia usingizi kwa darasa, unasikia usingizi kwa kazi. Ni roho ya kurudisha masaa nyuma. Huku tuko saa 1 asubuhi, huko ndio wewe huko jioni. Nimekutoa huko nikujie huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu namleta mahali nilipo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
With or without, with or without, I bring them in Jesus' mighty name.
Amen.
I bless you in Jesus' mighty name.
Amen.
Yaani mimi nakukwamua mpaka kwa ndoto. Si unaona hiyo saa, unaona kasai. Ai, ama kuangalia saa iendi vizuri. Saa ni yako kwa ndoto, unaona saa yako, ai hapana.
Saa hii haiwezi kuwa saa 8. Ai, hapana. Inamaanisha kwa ndoto zako ama mtu unayependa amewekwa delay, na hiyo delay tumekaa saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo nilikuwa namba 6, alafu namba 7 nikasema ni climbing a mountain, kupanda mlima unashindwa.
Amen.
Hao watu wanaota hii ndoto wanajionanga akifika juu anateremka, akifika juu kabla avuke, sijui ni nini unaendea, sijui unaendea nini, lakini unajiona unaenda unashikwa unarudi, unajiona unaenda unashikwa unarudi. Hiyo mlima hii mwaka kabla ya Disemba tunapanda na wewe kwa jina la Yesu. Hiyo mlima za mishahara hiyo tunapanda na wewe. Hizo za kazi kuinuka ni wale watu wa almost there but never there. Yani unaenda roundabout, uko karibu kufika. Hata kuna watu unakaribiangana maploti hivi, maploti na mashamba, unasinusia hivi.
Hey.
Unasema hapa pananuka shamba, upati waliokuweka delay. I cancel that in Jesus name.
Yes.
Go for your miracle in Jesus name.
Amen. Amen.
Go for your miracle in Jesus name.
Amen.
Endea mashamba na magari zako.
Amen. Amen.
Kuna watu hujiona kila usiku wanapeleka magari na hawana.
Ndio.
Hii gari iko ulimwengu wa kiroho, spiritual realm.
Oh yes.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Nakuletea magari zako kwa nyumba saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Wako watu hujiota sio baiskeli, anaona anaendesha hata hana license.
Kweli.
Baraka za Mungu huwa zinavunja sheria. Neema ikishuka inavunja sheria.
Yes. Kweli.
Hiyo ilikuwa ndoto nimefunua hapa sana. Unaona unajaribu kupanda mlima inakataa. Mimi nakwambia hivi, chenye kimefichwa kwa hiyo mlima tunaingia na wewe. Chenye kilifichwa kwa hiyo mlima tunapasua na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen.
Chenye kimewekwa kwa hiyo mlima ya kweli.
Yes.
Mpaka wengine unaona hapa ni nyumbani kwetu kabisa, kuna mahali kuna kamlima. Aliyefanya hiyo madhabahu hapo tunamlipua mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kanisa hii haichelewi upande wa prophetic ministry. Prophetic ministry hapa zinaendanga haraka, so choose wisely. Na tutaimba ule wimbo wa pamoja na wewe, alafu niongoze safarini. Hapo kwa kuongozwa usikate tamaa, nitakuongoza mwenyewe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Sikia hii. Uliandika hiyo. Alafu ingine namba 8 ilikuwa ni kuota ukiwa umekwama kwa matope. Ukiwa umekwama kwa matope. Unaona uko ndani kabisa. Hata wengine utaona imefika hapa. Unatoka inakataa. Siongei mambo ya kuchafuliwa manguo pekee. Unaweza kwama kwa matope. Unajaribu kuinua hii, sasa ukikanyaga ingine inakwama. Watu wote mmekwama kwa njia, nimewatoa kwa njia. Na mnakumbuka vizuri, mimi ni prophet ambaye kwa kukwamua magari iliyokwama, huwa sina sura nzuri, huwa sina maisha mazuri sana, lakini listen, wale mnajua mambo ya gari, kuna kagari kadogo hivi kanakuanga kachafu sana, kanaitwa breakdown.
Amen.
Kale kagari kanakujianga gari ikifanya accident. Kadogo tu kanakaa ka pick up kambaya, huwezi kapenda. Lakini hako kagari kanaweza kuruta mpaka maroli ile ya miguu 10 kwa jina la Yesu. Na ukikwama lazima ukapigie simu. Na ukifanya accident kwa barabara huwezi futwa na mtu mwingine. Lazima uconduct yao. Ukipatwa na polisi unafurutwa na mtu mwingine, you are not allowed. Mnajua hiyo sheria nyinyi watu wa mechanic. Hiyo kagari ndiko kamepewa license. Kwa hivyo unaweza nipuuza, na mimi ndio nimepewa license ya kukufungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Makofi mazuri baba. That's why the enemy will try. Ndio maadui yako, hata maadui wanajua mimi ndio hiyo kagari. Adui zako wanajua mtu mdogo, mtu ambaye hana heshima kubwa, lakini kwa kukwamua watu kwa matope, number 1 in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Hata kwa kifo, hai, tunaendaga mpaka kwa kaburi tunatoa uchawi kwa jina la Yesu. Inaendanga mpaka kwa mashamba, mashamba ya watu. Kule hakumei kitu na kuamua. Sema amen.
Amen.
Nimekukwamua in Jesus mighty name.
Amen.
Mimi hakuna mahali hatuwezi toka na wewe.
Oh yes.
Mimi hata kwa shilingi 50 naweza kukukujia huko ukawa tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi naweza kukukujia kwa kukosa chakula na kufungiwa nyumba ukawa mtu wa kujengea wengine manyumba kwa jina la Yesu.
Amen.
I bless you for eternity in Jesus mighty name.
Amen.
Ninakubariki miaka yako yote kwa jina la Yesu. Si unaona?
Amen.
Kwa hivyo hiyo kagari kadogo mnaonaga kamzee kanakuanga na nyororo hapa nyuma.
Ukienda pale OTC tuko twingi hapo. Yeyote akifanya ajali Thika Road kila mahali, ako kagari kanaendewa, kanamsukuma. Mimi nitakusukuma kwa baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitakusukuma kwa baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
If you believe, shout amen in Jesus name. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndoto za Jumapili, na pia tukazungumza kuhusu kujiona unavaa manguo isiyokutoshea.
Amen.
Tukasema ya kwamba ndoto ya kuona unavaa manguo ikutoshei ni kumaanisha watu wanakusukuma, wanakulazimisha mahali haufai. Chomoka hapo by fire by force.
Amen.
Chomoka hapo by fire.
By force.
Yesu wako mazuri. Hata niongoze safari, nichukue mkono wako mbinguni niingie mbinguni. Niongoze, niongoze safari mbele, Bwana, Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari nitatembea pamoja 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 yeye nawe katika safari nitatembea. Sawa sawa, weka ile ya 34 utungoje. Dream number 1, ndoto za kukuonyesha wewe unapigwa vita za kiroho. Vita ya kiroho ni kama mimi sasa, mwezi wa Januari, hiyo vita ya kiroho ilikuwa ya aibu. Nilikuwa nimepangiwa aibu, kukatumwa watu wakajaribu wakashindwa. Setu kijana, setu hapa. Usidanganyike. Usidanganyike. Ndoto ya kukuonesha you are under spiritual attack. Kumbuka, ukiokoka na uingie kanisa ya kiroho lazima upigwe kiroho pia. Sema amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu kama unaelewa hiyo. No, saa hii vile nimegusa mambo ya delay, ukitoka kwa delay yeah, tunaingia ndoto za kukuonyesha kuna mtu anapiga kama mimi sasa physically hawaniwezi. Kwa hivyo they try, yeah, that one is okay. So they will try spiritual. Sasa January, February na mwezi wa tatu vita yangu ilikuwa ya aibu. Watu walikuwa wamenipangia aibu, wakajaribu. Hata wengine wanaongea kwa message ndio niongee kitu kibaya. Nikawashinda. Sema amen.
Amen.
Unakuja kwa message unajaribu kuweka love story, mapenzi, na mimi naongeza amen zinakuwa saba kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa unanitrick niandike, uweke mahali. Uwezi ukanipata, mimi ni mwerevu kiroho kwa jina la Yesu. Wengine walitumwa mpaka kutoka Ukambani. Siku walionipigia simu sikuenda mahali wananiita, wakaniblock. Sasa afadhali uniblock na mimi nishinde kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen. Na hii yote najua ni kwa sababu nimewaka moto in Embakasi mwende mweusi Jesus name.
Amen.
Yesu makofi mazuri if you are firing.
Amen. Amen.
Na ndio ndoto niliota hiyo siku, hiyo miezi nilikuwa kila wakati nikienda kwa ndoto najiona naingia kwa bafu kuoga, lakini hawataki nifunge mlango. Nilikueleza hiyo ndoto, ukiona wanataka kukuweka aibu, kemea mpaka wamalize nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Sasa nilipotoka hapo mwezi wa 4 na 5 na wa 6 ule tuko vita yangu nataka nimuandae.
Amen.
Vita yangu sasa hivi sasa ni ya spiritual. Ndio maana ule mama alileta ile ndoto, ule msichana hayuko leo, ni mama ameolewa, kuna watoto wawili. Alileta akasema ameniona na watu wananikata panga, nikawapiga wakakimbia. Wale ndugu zake walikuwa hospitali wakapona hiyo siku. Mtu ambaye ameshinda kwa ndoto hata physically atashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa niko saa hii kwa vita. Na mimi nikawa nimeletewa watu napigana na upanga mpaka mmoja namkata kichwa na asikii. Hiyo nikamaliza. Ya mwisho nilipigana na mtu hapa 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 hivi. Mtu najua, nikaita kina mrefu kwa ndoto wanisaidie, wakaongopa. Nikamshika mwenyewe na nikachukua hizi waya za speaker nikamfunga na nyuma. Hiyo pia nikashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati nilimfunga watu wawili wakaapia na bunduki hivi hapa ndani, si nje, ndani. Waliponyosha kwangu nikamnyang'anya mmoja, ilikuwa Saturday iliyopita before tulipomaliza kesha. Nikamnyang'anya, nikapiga mwenzake akakufa hapo kwa hapo.
Amen.
Hiyo ni vita sasa.
Amen.
Na ndio ninawaandaa. Niliposhinda hii ya aibu sasa, ile vita naingia saa hii, mtaona nikisalitiwa. Sema amen.
Amen.
Vile Yesu alishinda, aliponya watu, akaenda akapea watu chakula jangwani. Baadaye Judas akamsaliti. Kuna watu saa hii wako kikao wanapanga kunisaliti. Hiyo vita ikija pia mshinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanapanga kusaliti huduma, waniweke chini.
Niko tayari kwa wao. Joshua Elijah is always ready for you in Jesus' mighty name.
Amen.
Wanakutana hata wanaongea, wanapiga simu, lakini niko tayari na kuonesha. Ndio nikiingia kwa ndoto za kiroho ujue kwa nini leo nagusa. Kumbuka ninaandika kitabu cha ndoto 100, Sunday 10, hii Sunday zingine 10. Saa hii niko karibu kusalitiwa, watu nilioinua watanisaliti sasa. Hiyo ndio vita niko.